Ni nani? Ni roho. Umenielewa? Kuna mahali imeanza kuharibu. Unajua roho zinaona eti eh?
Amen.
Sasa kuna mahali kumeanza kuharibu, wewe ni shetani. Umeanza kuharibu kwa watoto au umeanza kuharibu wapi? Kazini kwangu. Kuna mahali umeanza kuharibu. Si naongea na mtu. Bwana Yesu sasa. Kuna mahali wameanza kuharibu, ndio moyo unakosa amani, ndio mwili unakosa amani. Ujue kuna mahali wameanza kuharibu, simama. Ujue haujui, kwa jina la Yesu anza kukabiliana. Popote mnapoharibu kwa jina la Yesu, toka. Naongea naye. Bwana Yesu sasa. Ukikuta mwili wako unakosa amani, sio bure. Mwili unaishiwa nguvu ovyo ovyo, sio bure. Naongea na mwanangu, unaishiwa nguvu ovyo ovyo, sio bure. Pana kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho, lazima upambane, lazima upambane kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili namba tatu. Namba tatu. Kuota ndoto za kutisha mara kwa mara. Oh, haleluya. Halo. Mandoto ya kutisha mara kwa mara. Naongea nawe. Dalili za kwamba mashambulizi yamefika. Kuna kitu hakiko sawa. Leo nalala ndoto mbaya. Afadhali amezungumza kijana huyo hapa. Umenielewa? Sasa na wewe kijana ndio unajifunza sasa kwamba kumbe wanakutafuta. Umenielewa? Wanakuinda, wanakuseti kwenye kamera zao, wanakuseti kwenye TV zao, wanakutafuta. Unanielewa mwana Mungu? Bwana Yesu sasa. Kuota ndoto mbaya siku moja inaweza ikawa bahati mbaya. Lakini leo, kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi. Yaani mimi nikilala tu mfululizo ndoto mbaya. Nikilala tu ndoto mbaya. Sijui nini, nakwambia wamesha kuseti. Na wengine ndoto zingine zinakuonyesha kabisa mwanangu tunakutumikisha. Ndoto zingine zinakuonyesha kwamba wewe ni msukule unayetembea. Hivi naongea naye? Bwana Yesu sasa. Bwana Yesu sasa. Ndoto zingine za kwamba tunakutumikisha na chakula tunakulisha. Hey. Tunakutumikisha na nyama tunakupa. Ili na kesho sisi tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema kwa jina la Yesu. Ninafuta kila ndoto chafu kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa ndoto mbaya zikija mfululizo zinakuashiria kwamba mwanangu umebanwa, unawindwa, unatafutwa. Hivi naongea nawe? Naongea nawe? Mara niko kwenye shimo, mara wananizika. Mara gari linanifukuza wewe. Mara nyoka. Nyoka huyo, nyoka huyo, mara nyoka kwenye duka, mara nyoka kwenye nyumba, mara nyoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa nimekaa sijui wapi, sijui hapa. Kuna kitu nikawa nawaza, nikaona kama kuna nyoka mmoja anatokea. Nikasema kwa jina la Yesu umeshindwa.
Amen.
Amen. Lakini nilikuwa sijalala, lakini nikamuona nani? Nyoka. Lakini kuna majamaa yaani akilala tu yako na nyoka. Ukilala tu nyoka kafika. Hivi naongea naye? Mwingine we ng'ombe we, ng'ombe we. Hata mwana ng'ombe na ng'ombe, ng'ombe, afukuzwa na ng'ombe, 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 ng'ombe. Shida. Naongea naye? Shida. Mwambie mwenzako shida. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mungu akutoe katika jina la Yesu. Mungu akufungue katika jina la Yesu. Utoke kwenye hizo ndoto katika jina la Yesu. Haleluya. Ni mashambulizi ya kiroho. Sikiliza. Najuaje mchungaji? Sikiliza, angalia mambo yako unapoota hizo ndoto, mambo yako yanaendeje? Vitu vyako vinaendeje? Na kwa mtu wa kukwama kwama. Hauwezi ukaenda na unaota mandoto mabaya. Yaani unagusa gusa vitu haviendagi sawa sawa. Ni lazima usimame upingane. Na unapinganaje mpaka kuhakikisha kwamba umeshinda? Napingana mpaka zikauke. Napingana mpaka zishindwe. Sikiliza. Nimeomba leo, bado namuona nyoka. Nimeomba kesho namuona nyoka. Yaani napambana naye mpaka afutike, mpaka choke yeye. Hebu mpigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema nitapambana mpaka wachoke wao. Mimi sitachoka kwa jina la Yesu. Amen. Namba 3, namba 4. Namba 4. Migogoro isiyoisha. Migogoro? Migogoro isiyo migogoro. Yaani ulikuwa vizuri tu. Wewe na wateja Migogoro. Vinaongea na wewe. Wateja wale walikuwa wananunua vizuri, walikuwa na vizuri. Kazini kulikuwa kunaenda vizuri, mara migogoro. Unatoka kwa wateja, unaenda kwa majirani, migogoro. Unaenda kwa watoto wako, migogoro. Unaenda labda kuna msiba umetokea. Kwenye msiba hapo hapo, migogoro. Na hiyo migogoro yote inakuhusu wewe. Unaongea na wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema mgogoro. Ukinyamaza mgogoro. Ukitembea mgogoro. Ushike wasaidie watu kazi. Ulikuwa na njia njema tu kuwasaidia watu, niwasaidiepo, lakini katikati mgogoro. Mesema sasa niseme na mume wangu vizuri. Leo nimejipanga nimsurprise mke wangu, nimembebea na zawadi, mgogoro. Hivi naongea na wewe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nakwambia kuna hali haifutwagi kimwili mpaka ufute kiroho. Naongea na wewe.
Amen.
Sema migogoro. Umenyosha mkono kwenye kibalozi. Naongea na wewe. Migogoro isiyo kuna jambo. Sio wewe. Wakati mwingine unakuwa unaongea, shetani akugeuza katuni anaongea. Hebu nafikiri nafanya mambo ya utani eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio wewe. Sio wewe. Ndio maana sasa sauti yako inakuwa na kifu. Inawakifu watu, inawakifu wateja. Yeye unaona kitu mmeanzia kitu akieleweki tu, mgogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka ukikaa wakati mwingine mnatoa mpaka jasho, mnakemeana, mnainukiana. Alafu watu wanaanza kusema naye huyu ni bwana migogoro. Wasijue unatumikishwa, wasijue umevamiwa. Kwa jina la Yesu ninaua roho ya migogoro juu yako. Namaliza kwa jina la Yesu. Naiondoa roho ya migogoro katika jina la Yesu, ishindwe na ianguke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Migogoro. Sema migogoro. Sema migogoro. Hello. Yakobo 3 mstari wa 16. Yakobo 3 mstari wa 16. Naomba wasomaji mwe haraka.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 16.
6.
Neno la Mungu linasema, maana hapo palikuwa wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. 17. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu.
Ndio. Ndio. Amen. Mungu akubariki. Saa ya migogoro, omba hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba hekima ya Mungu ikutawale. Hekima ya kimungu ikae ndani yako. Naenda haraka kwa sababu muda wangu unanikimbiza. Namba 5, si ndio? Namba 5 eh? Namba 5. Uchovu usioelezeka. Uchovu. Sema uchovu usioelezeka. Uchovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kumwona mtu usingizi hauishi? Naongea nawe. Nasema hivi, hujawahi kumwona mtu usingizi hauishi?
Nimewahi.
Wanasayansi wanasema masaa 8 yanatosha kumaliza nini? Usingizi. Lakini mwenzako akipiga masaa 10 bado usingizi. Yaani akijiegesha ni tatizo. Yaani akijiegesha hivi ni kama, yaani ni kama lilala zamani. Uchovu usioelezeka. Hivi unanielewa? Kuna mtu anakuambia hivi, sijielewi elewi. Mwili wako una, yaani hujielewi. Kwa sababu kwa nini mtu anasema sijielewi? Maana yake anaijua hali yake ya mwanzo. Anajua jinsi mwili wake ulivyo. Anajua asili ya mwili wake uko vipi.
Akitembea huwa anakuwa na nguvu kiasi gani? Lakini tunafikia sehemu kamlima kadogo namna hii, mtu anaanza kupiga mahesabu, nitapiteje piteje? Mtu alikuwa anapita milima na mwili haujisikii vibaya, lakini anajiuliza ninapiteje piteje na hali hii, sijielewelewe. Unakuwa mzima, unakuwa na afya njema, lakini una uchovu ndani yako usioelezeka. Ni hali ya mashambulio ya kimwili. Ukijiegesha, usingizi umekuja hapo hapo. Ukikaa kazini, mpaka wateja wanasema mteja, tumekuja kununua. Naongea nawe. Nakuja na udende. Hey, karibu. Hivi naongea na wewe mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hali ya Halo? Halo? Wewe sio mjamzito, mwingine ni mwanaume na wewe sio mjamzito na wanaume wanawake wajawazito. Hivi naongea na wewe mwanaume. Lakini usingizi sio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchovu sio ni shambulizi. Shambulizi. Umenielewa? Unatafuta mwanangu. Roho yako inataabika. Ndio tafsiri yake, unataabishwa. Roho yako inataabika katika ulimwengu wa roho. Lazima usimame kufuta. Useme ni hali ya kawaida. No, roho inataabika. Roho inahangaishwa. Roho inayumbishwa yumbishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefanya kazi uchovu. Hujafanya kazi uchovu. Yaani hakuna tofauti kwamba jana nilifanya kazi sana, nilibeba magunia. Yaani wewe ni uchovu kwa kwenda mbele. Unatabishwa katika jina la Yesu. Amina. Bwana atoe katika jina la Yesu roho. Atoe huo utumwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwenda kasi lakini nafikiri unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu. Okay. Ngoja kwanza. Uchovu usioelezeka. Okay. Naomba tu jambo lingine. Hello. Mashaka juu ya Mungu. Namalizia hapa sasa. Nimaliza na pointi. Mashaka juu. Mashaka juu ya mashaka juu ya imani yako. Mashaka kwanza kushakia, je, Mungu yupo? Hivyo unanielewa mwana wa Mungu? Mashaka juu ya hivi Mungu ananisikia na mimi? Hivi hawa wenzangu wanaofanikiwa, hivi ni Mungu huyu unayemuomba mimi? Au kuna Mungu mwingine? Hivi naongea na wewe mwana wa Mungu. Unaanza kuwa na mashaka juu ya Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine ndo anarudi nyuma sasa, anakaa sema, do, naona kila nachoomba sijibiwi. Naona namtumikia sana Mungu. Sana Mungu, sema sana Mungu. Na hali inazidi kuwa ngumu. Sasa nimeamua nipumzike kidogo. Hivi mmenielewa mwanangu? Amina. Ngoja nipumzike kidogo tu. Nipumzike. Unaanza kutia mashaka juu ya Mungu, sio wewe mwana Mungu. Sio? Hivi naongea na wewe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe. Kuna kitu nyuma ya pazia. Kuna kitu kinachoyumbisha mambo yako nyuma ya pazia. Kuna kitu kinafanya ufarakane na Mungu mpaka usimuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mlango nilisema Mungu fungange. Sasa unaona madhara ya huu mlango. Jana nilikuwa naendelea na ibada, kuna mchungaji akawa ananisalimia. Mchungaji, habari ya kazi? Sisi nimekazana na ubiri. Naye kasimama na sisitiza salamu. Sasa nasema samani, huyu jamaa yupo ibadani. Ndio baadaye anasema samani samani samani. Lakini amekaa zaidi ya dakika moja anatafuta salamu nimjibu. Anatafuta kuhojiana. Kwa mlango huu. Hebu mwe unaufunga wakati nahubiri. Si umeona tena madhara yake? Bwana Yesu asifiwe sana.